Kuja pambana na adui yako, shurti umfahamu, ufahamu nguvu zake, ufahamu nguvu zako, ufahamu silaha alizo nazo, ufahamu na silaha ulizo nazo. Silaha zote juu ya yote, kitu cha kwanza ni maombi. Usijifikiri sana uko salama wakati wowote. Tunaishi na maadui kila kuitapo leo, na ili Mungu akuokoe, ili Mungu akusaidie, ni lazima utafute msaada kwake. Nehemia anaomba maombi kwenye ule mstari wa 5, anasema kuanzia mstari wa 4, anasema sikia ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa. Najua dharau alizozipata, anaambiwa na kina Tobia, anasema huu ukuta hata mbweha wakipanda watauangusha tu. Mtu ukitaka kudhoofishwa, cha kwanza unadharauliwa. Ukishadharauliwa hauna nguvu tena. Na jambo kubwa la msingi analoliomba, anamweleza Mungu kwamba tumedharauliwa, ili Mungu alete nguvu. Mweleze Mungu juu ya watesi wako, mweleze Mungu juu ya mateso yako. Yeye Mungu atakuonekania, atakupa nguvu za kushinda dhidi ya watesi wako. Jambo la kwanza kabla ya mambo mengine mengi, hebu eleza shida zako mbele za Mungu. Mweleze Mungu atakusaidia. Mweleze Mungu atakuonekania. Adui wanakunenea mabaya usiku na mchana. Adui wanakusemea mambo ya uharibifu usiku na mchana. Unajua adui yukoje? Adui ni shetani, ndio adui wetu namba moja. Adui anatumia vitu mbalimbali ili kuhakikisha tunadhoofika, hatufikii kile tunachotaka kukifanya. Kama vile Nehemia alivyotaka kusudi litimizwe la kujenga ukuta wa Yerusalemu. Kwa hivyo adui aliinuka ili Yerusalemu iendelee kubaki pale. Si kama unaelewa. Mungu ana mpango mzuri na watu. Ni Mungu aliyewapeleka wana Israeli utumwani, na ni Mungu huyo huyo anayewarudisha wana Israeli kwenye nchi yao ya ahadi. Shetani anapenda Israeli waendelee kuaibika. Shetani anapenda kuona unaendelea kuaibika, anaendelea kuona unaharibikiwa. Lakini Mungu, ninasema na wewe, ana mpango mzuri na maisha yako. Na adui yako asifurahi unapopitia, kwa sababu Mungu anaweza akakupitisha kwa kusudi la kukufundisha tu. Mungu alikuwa anamfundisha Israeli ili awe na unyenyekevu, ili awe na hofu mbele za Mungu. Kwa hiyo wakati ambapo amefundisha, ametosha, amemnyosha Israeli kwa miaka 70 kuwa utumwani Babeli, Mungu amesema imetosha, ameachilia kibali cha kurudi kwenye nchi yake. Yule shetani haelewi mpango wa Mungu. Kuna wakati mwingine mtu wa Mungu unaweza ukapitia magonjwa, unaweza ukapitia mateso, unaweza ukapitia kufilisika, unaweza ukapitia mahangaiko. Adui asikucheke, maana wewe ni mtoto wa Mungu bado. Wapo huna pesa, una Mungu. Ukiwa na pesa, una Mungu. Ukiwa mgonjwa, una Mungu. Ukiwa mzima, una Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anampitisha mtoto wake kwa vile anavyopenda. Sasa shetani huwa anafurahia kile kipindi ambacho labda Mungu anapitisha maadhabu juu yetu ili tunyoke. Hicho kipindi shetani anakifurahia sana sana sana. Lakini shetani akifurahii kipindi ambacho Mungu sasa anaturehemu, anaanza kurejesha vitu. Haleluya! Kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Shetani angependa kile kipindi ambacho Mungu anamjaribu Ayubu. Hicho kipindi shetani anakipenda sana. Sawa sawa na watoto wanapenda kipindi cha mapumziko, hawapendi kipindi cha kuwa darasani. Ndivyo shetani anapenda sisi tunapokaa majaribuni. Hapendi Bwana anaposema yeye Tosha mwanangu, njoo mwanangu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu mzazi anayempenda mtoto huwa anamrudi, lakini baadaye anamrejesha tena. Fahamu. Lakini ni mama wengi wako hivyo, au wazazi wengi wako hivyo. Mama akikupiga ukalia, anaanza tena yeye mwenyewe kukubembeleza. Isaka Magobe, Isaka, mimi alikuwa ananiita majina hayo mama. Sasa Isaka Magobe, Isaka Mwabukusi, Isaka eto mwanangu. Sasa leo usirudie sasa. Lakini na wewe, lakini anakubembeleza tena. Ndivyo Mungu ambavyo anakuwa ameturuhusu tupitie mateso fulani ili tunyoke, lakini baadaye anaturudisha tena. Sasa njoo mwanangu, njoo. Sasa adui huwa hawajui, anaendelea na yeye kukukandamiza na mateso. Anapokukandamiza mateso haelewi kwa Bwana yameisha. Haleluya!